Mkono wako nikukague. Mbona watu wanakuita mchawi? Eh? Kwa nini watu wanasema wewe unaroga?
Sirogi mtumishi.
Wewe hujawahi kusikia?
Nasikia lakini sina uchawi mtumishi. Sina uchawi kabisa.
Ila unasikia wanapokuita mchawi.
Ndio, lakini sina uchawi mtumishi na sina.
Sasa mbona hujawahi hata kushika? Hujui hata mambo ya uchawi wewe. Wewe ni kabila gani?
Mimi Masai.
Sasa hauna hata uchawi, haujui, hauna.
Sina kabisa.
Wanakuita mchawi bure.
Sina kabisa.
Hiyo kitu yote. Sawa?
Amina, amina.
Na wewe sio mchawi.
Amina.
Wewe ni mtu wa Mungu.
Amina.
Na huyo huu uchawi unarudisha huko ambako umetoka. Kuanzia leo hii utaenda kuchangamka.
Amina. Amina.
Utaenda kuchangamka.
Amina.
Utaenda kuchangamka.
Amina.
Utaenda kuchangamka.
Amina.
Utaenda kupata kila kitu.
Amina.
Utaenda kufanikiwa.
Amina.
Utaenda kufanikiwa.
Amina. Amina.
Kwa nini nasikia hiyo nyumba unaishi na kwako? Mbona sio ya kwako? Pale unapoishi sio ya kwako.
Sio kwangu ndio.
Umepangisha. Umepangisha rumu ngapi?
Moja tu.
Haina tiles.
Hapana.
Haina ni sakafu ile ambayo inapigwaga rangi nyekundu. Kuna mtu aliwahi kuuawa hapo. Unaishi damu, naona damu kwenye chumba. Hiyo chumba haifai. Nani aliwahi kukuua pale? Wewe njoo. Hiyo nyumba ni ya kwako.
Ni mtu na mpenzi wake baba walikuwa na ugomvi,
Walikuwa na ugomvi pale. Alimchoma mtu.
akawa amemchoma huyo mpenzi wake.
Yes. Sasa mimi najuaje? Huyu anaishi kwenye damu, hawezi kupata raha haraka kwa sababu pale naona chumba na sio ya kwake. Naona damu, anaishi juu ya damu na ni nyumba ambayo haina tiles. Huyo ambaye alimchoma mwenzake yuko wapi?
Yaani huyo aliyemchoma mwenzake chumba cha kwanza, alivyochomwa ndo akakimbilia kwenye chumba cha huyu.
Akakimbia kwenda kuangukia kwa huyu mama.
Ndio baba, huyu ndo akampokea.
Huyu hii chumba cha huyu na pale kwenye chumba cha pili ambayo huyo aliyechomwa alitokea ina roho tofauti, ina roho moja.
Ndio. Ndio baba.
Roho ambayo iko pale ndio roho iko pale. Kwa hiyo kama atataka kuendelea kuishi pale, lazima atafutie siku nije nikuelekeze.
Ndio. Ndio baba.
Lakini pale hapafai.
Ndio baba.
Hata pale ambapo yule mwingine alimchomea akaja na damu huko, hapafai.
Nisaidie baba.
Hapafai.
Tatu baba.
Yes.
Kwenye hiyo hiyo line, hiki cha huyu hakijatokea maafa ya visu. Hiki chumba cha kwanza kikaruka hiki, kikaja cha tatu. Kuna mwingine tena alishachoma tena visu.
Yaani ndio nakwambia pale damu nzima. Kwani mimi najua na nimewahi kuja kwako? Pale haipafai zile nyumba. Yaani nyumba kama nyumba haina shida, lakini kuna unajisi. Roho ya mauti inazunguka. Kwa hiyo huwezi hata ukianza chochote inakufa tu kwa sababu roho ya mauti iko pale. Hakuna huruma. Yaani ukishakuona mtu amechukua kisu, sime, panga, alafu anakutaka kabisa, hana ile huruma ya kwamba atafanyaje, yaani anafurahia kwamba hapa hapo choma hapo hapo. Yaani hakuna huruma pale. Haipo. Huwezi kufanikiwa pale. Ila unaweza ukafia pale. Kwa sababu ni roho ya mauti iko pale. Kwa hiyo mtatafuta namna ili niwaelekeze namna ambavyo mtaweka kutakasa pale, ili aendelee. Vinginevyo hamna kitu. Utakaa pale ni bure. Bwana ananiambia nikuombee.